Kwa Dar es Salaam tunaelekea katika msimu mwingine hapa, nikizungumza msimu wa mvua, msimu ambao unakuwaga na mabalaa mengi, kwa sababu mambo mengi yameonekana yakitokea na mambo mengi yameonekana mvua ikinyesha yanaharibika kwa kiasi kikubwa. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa angalizo kuwepo kwa upepo mkali unaofika kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofika mita 2.0 kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, mikoa ya Lindi, Mtwara, Tanga, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Na nukuu, athari zinaweza kujitokeza ni kuathirika kwa baadhi ya shughuli za usafirishaji na uvuvi, kuanguka kwa miti midogo na kukatika kwa matawi ya miti mikubwa. Zingatieni ili mjiandae. Sasa hii ndiyo taarifa kutoka pale TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV ndiyo sehemu pekee ambako kila mtu anajifunza na kupata habari kwa kina, zikiwa za hapa Tanzania na nje ardhi ya Tanzania. Hakika tumeplani na tumejidhatiti kukuhudumia kwa habari mbalimbali, ikiwa michezo, siasa, hata na burudani. Muda na wakati wowote ule tutakuwa nawe bega kwa bega ili ujifunze mambo mengi kupitia hapa pa Mandai TV. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, muinfo mu update ambaye anakupa update mbalimbali.